Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kuzungumzia, kugusia kidogo kutokana na usajili wa Harmonize kwenye record label yake, yani kusaini wasanii wengine ambao tunafahamu kabisa kwamba jana pia alikuwa na muintroduce msanii mwingine ambaye ni Country Wizzy au Country Boy, au sio?
Mm. Yep. Yeah. Msanii mwingine. Mm. Okay.
Kwa kweli watu wamebe surprised sana kuona kwamba Harmonize Konde Boy design kama anachukua wasanii wengi papo kwa papo.
Sana sana. Yeah. Unajua yani wale wengine Chidi na Kili ilikuwa ni juzi, ilikuwa ni kama siku 4 hivi nyuma zimepita toka wametangazwa kwao, wanaamini kwamba labda walikuwa wanategemea kwamba Harmonize kwa sababu kasaini wapi hivi atakaa muda mrefu sana tena hajasaini msanii mwingine, lakini ndio hivyo, jana ikiwepo the Father Night na Father Night akawa amejulikana ni nani toka mchana ile muda wa saa 6, ilikuwa saa 6 kwa na press conference pale aliongea na akamtambulisha, na usiku alikuwa na show yake kwa mara ya kwanza akiwa pale Konde Gang.
HQ pale.
HQ, yeah.
Na sasa unajua kuna maneno tofauti tofauti ambayo watu wanakuwa wanazungumzia kwamba Harmonize mbona hana utaratibu katika kusaini kwake wasanii.
Okay. Yeah.
Lakini mimi naamini kwamba Harmonize mpaka kuja kufanya hivi manake ni kwamba yeye ameshajua nini ambacho anakifanya, kwa sababu unajua Tanzania ni kama vile wameshakalilishwa.
Yeah.
Wakitazama WCB Wasafi Record Label ambavyo jinsi ambavyo yenyewe agi na sainisha wasanii, agi inachukua muda mrefu sana kwa mwaka, labda msanii mmoja,
Wasanii. Yeah. Kumtambulisha au hata mwaka ukapita, mwaka wa pili ndo akatambulisha.
hata mwaka ukapita, hata mwaka wa pili ndo akatambulisha msanii mmoja. Kwa hiyo watu wameshazoea kwamba wasanii kuwasaini katika record label kwanza aga ni process.
Okay.
Diamond anasema kwamba kuna wasanii kama Zuchu amekaa pale miaka 4.
Okay.
Ukiangalia wasanii kama vile Lava Lava amekaa pale kwa kipindi kirefu.
Okay.
Ukiangalia kama Mbosso kaweza kukaa pale kwa kipindi kirefu. Msanii ambaye labda hajakaa ni Rayvanny kwa sababu yeye alitafutwa akaletwa pale.
Rayvanny. Okay.
Msanii kama vile Harmonize hakukaa kwa sababu yeye ndo msanii wa kwanza kuweko pale. Kwa maana yake ni kwamba Watanzania walio wengi mindset yao walikuwa wamesha weka kwamba
Kuwa na msanii
yani kuwa na msanii katika record label lazima uchukue muda mrefu umchunguze.
muda mrefu sana.
Ni kweli ni kitu kizuri kumchunguza msanii, kujua tabia yake, kujua anapenda nini hapendi nini, kujua huyu je tutapata faida.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa sababu msanii kama msanii manake anapoingia katika record label anatakiwa ni management.
Yeah.
Muziki wake kila kitu umlipie, ali wimbo akitoa lipe kuanzia audio video na nini, show mtafutie.
Sure. Okay.
Manake ukisaini msanii unatakiwa uwe kabisa unajua kwamba huyu tutatoboa.
Yeah, kwamba huyu hapa nikimweka kwenye lebo yangu basi tutatoboa, tutapata faida mapema sana.
Tutatoboa
Okay.
kweli. Sasa kwa Harmonize kwake imekuwa ni tofauti kidogo.
Sana.
Imekuwa ni tofauti kwa sababu yeye anaenda faster kidogo kuliko ambavyo imeshazoeleka.
Yeah.
So Juma Lokole bwana amekuja kuposti picha ambayo inamuonesha Harmonize pamoja na Country Boy na kusema kwamba ni jambo zuri kwake, lakini toka amsaini Young Scaries au ile Scary kutoka Nigeria kule Scaries, akisema kwamba kutoka Nigeria hatujaona kinachoendelea.
Kutoka Nigeria, okay.
Yaani toka alipomsaini Young Scaries hatujaona kilichoendelea.
Hajaona nini kinachoendelea.
Leo anaongeza wengine kwa sababu toka msaini Young Scaries akaja kina Nali Chidi na Kili, amekuja tena akamsaini tena Nali huyu Country Boy.
Chidi na Kill. Okay. Country Boy.
Maana yake toka msaini Young Scaries hakuna kilichoendelea hapo katikati.
Sure.
Tofauti na kuongeza wasanii wengine. So anasema kwamba leo anaongeza wasanii wengine wakati mwanzo bado kabisa brandi haijakuwa, japo ni hatua kubwa aliyofikia, ila vitendo viongee zaidi kuliko maneno.
Okay.
Kwamba vitendo viongee zaidi kuliko maneno, maanake kazi ifanyike kuliko maneno.
Vitendo viongee. Yeah. Na huyu hapa naye ana mbinu zake kama ulivyosema kwamba ana mbinu zake na yeye. Mimi nitasaini wasanii hata 10 kwa mwaka, alafu tutajua baadaye nafanyeje. Hizo ni mbinu zake. Kila mtu ana mbinu zake, ana target zake, na yeye ana management yake, anajua kwamba wanakaa wanasema tufanyeje, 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 tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi naamini Harmonize ipo sahihi kwa kufanya haya maamuzi kwa sababu naye ni msanii na anajua utaratibu wa kazi.
Huyu hapa anasema kwamba anadhani Wakirundikana ndio ataonekana yeye ni mkubwa.
Okay.
Ndio kwamba akionekana labda anamiliki wasanii wengi kwamba atakuwa na jina kubwa. Kunaweza kwamba msanii mdogo anasaini wasanii wadogo wengine wadogo tena, jamani kweli? Akaweka vimoja fulani vya kucheka akasema kwamba hii yote anataka afanane na mlezi wake Simba baba lao.
Hivi asivi Diamond kuna wasanii wangapi pale? Ni
Wapo watano.
Zuchu, Lava Lava watano na yeye ni wa sita. Kwa wamelingana namba asivi ya wasanii.
Mwingine anasema kwamba wasanii wapo kibao na wewe una saini wa kwako tu, kwamba na wewe kasaini wa kwako.
Okay.
Maana wanamwambia Juma Lokole kwamba
kama naye chukua wasanii mtaani usaini uwe na record label kama ni virahisi.
Kunaweza kwamba kwa hiyo tukusaidie nini sisi watu wa team Konde Gang? Kunaweza kwamba anasema kwamba sasa wewe Country Boy ni wa kusainiwa na Hamo au ndo mambo ya lebo? Nimeuliza tu lakini.
So unajua inataka kuwa, unajua Country Boy ni msanii kitambo sana. Kabla ya Harmonize, yani kabla ya Harmonize hajajulikana. Wapo kipindi kile Country Boy, Darasa na Stamina na mmoja nimemsahau walikuwa na kundi lao. Unaona walikuwa wanapiga ngoma. Kwa hiyo inataka kufanana kwamba Country Boy anataka kuwa kama vile Rich Mavoko. Rich Mavoko kaingia kwenye game, kaja kupiga yani kwenye game kitambo kabla hata ya Chibu. Unaona baadaye Chibu anakuja nani Country Boy anakuja nani huyu nani Rich Mavoko kuja kusainiwa na Diamond. Watu wanaanza kusema ni Rich Mavoko na kuchukua na Diamond. Sana Country Boy kwenye game kitambo sana hata kabla ya Harmonize kutoka.
Kweli?
Kitambo sana. Yani ametoka na kina Darasa. Sasa kina Darasa wale Darasa, Stamina, Country Boy kwa na kundi moja. Umeona kitambo sana kinzizo tunasikiza muziki sisi wanaharakati muziki ya hip hop tu yani unajua. Lakini sasa ndio hivyo manufaa maslahi. Ndio tunaangalia sana maslahi kuliko watu wasema, kwa sababu unajikuta mtu unajitegemea kama msanii alafu mambo hayaendi. Kwa hiyo unafanyeje? Unakuwa chini ya lebo, unakuwa unapata chochote. Unajua lebo kidogo inabeba. Kama kweli msanii una juhudi, unafanya kitu kizuri, unakuwa na idea, mna share mawazo, mnaweka ngoma wote, mnajadili, fanye kile au video katolewa sehemu fulani, ndio kuna location nzuri, hii ngoma itapaa zaidi na wa manager wakiwepo, inafika mbali sana. Kwa hiyo ndo maana hata yeye kapita kule akaamua akasema ngoja nipite kwa Konde Gang niwe chini ya mshikaji na mimi nitatoboa. Kikubwa ni pesa.
Huyu hapa anasema kwamba huyu acha apige kelele tu, ila ajue kwamba yeye ni Azamu, wengine wale wawili ni Simba na Yanga. Anataka kuishi maisha ya bila stresi, akubali nafasi aliyopo, ila akitaka nafasi zile mbili hata TFF hawezi kukubali.
Nani tena sasa?
Sijui. Kunaweza kwamba Juma, nilijua tu mdomo unavyokuwasha lazima uongee. Kunaweza kwamba mimi ni shabiki wa Rayvanny Vanny Boy, ila baba kuhusu Konde ni namba nyingine pia. Anasema kwamba namba nyingine pia, mwache afanye kila anachotaka mzee baba, sababu wewe una mchongo, kwa sababu wewe una mchongo wote kwake. Akasema kwamba unachotamani ni kumuona amefeli. Sasa hiyo sio poa, maana duniani wote tuna share riski. Anasema kwamba kuhusu umbea wako weka pembeni, maana ukizidi kumtagi atakununulia nguo ya ndani.
Nguo ya ndani uvae.
Kunaweza kwamba pia mziki ni nyota. So record label, anasema kwamba pia mziki ni nyota. So record label tu, maana sio record label tu.
Okay.
Maana ingekuwa ni record label kama Lava Lava ashasonga mbele. Ila mbona kazidiwa na Mbosso wa juzi ambaye amesainiwa WCB. Kwamba anasema kwamba na uelewe kwamba WCB ndo record label kubwa Tanzania. Ila vipi Lava Lava, mbona nyota yake isha, anasema kwamba isha nini?
Ishawachosha, ishawachosha mashetani wa WCB.
Ishawachosha mashetani wa WCB Wasafi. Kwa hata Young Skills asiposonga tuelewe tu ni mambo ya record label. Mambo ya nyota pia anachangia.
Nyota inachangia kwenye muziki, of course, point.
Kweli eh?
Yeah.
Weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.